Mako alikuwa jeuri. Azam alituomba ushauri mapema tukawapa. Wao walikuwa jeuri wakafungwa. Baada ya maji kufika hapa kuja kutuomba ushauri, ndio ile chuma kukataliwa bila kuja kutufuata sisi, ingekuwa kamba. Yanga asha kunyima goli South Africa. Walikataa ushauri kwetu sisi, walienda.
Kwa hiyo pale mliwashauri nini kwenye ile goli?
Walikuja kutuomba sisi, tukawapa mbinu. Sio kuwashauri, tukawapa mbinu. Pita hapa, pita pale, fanya hivi, beba yule, mpeleke kule, mpeleke pale, fanya hivi, fanya hivi, maliza. Refa anakuwa upande wenu, shughuli imeisha.
Mpeleke huku, mpeleke huku, mbona tuelewi?
Ah, wewe mtaalamu ushajua hapa kuna kitu tunakificha hapo.
Umpeleke huku, umpeleke kule, wapi?
Yaani uongozi wa Yanga baada ya kuwa majeuri wakafungwa kule na kina Uchizi Vunga. Baada ya kuja hapo Uchizi Vunga akaanza kwa Shasebene hapa. Piano likaanza kupigwa hapa. Baada ya kupigwa piano hapa, wakasema mambo yamefika hapa. Wakapiga simu usiku. Hiyo kodi na hapa ilibidi tuanze kuwafundisha, tukawapa mchoro, tukampeleka Matatunda akaanza kufunua tatuli. Akaanza kusoma ile ramani. Akaanza kusoma ramani. Piga pale, pita pale, ingia pale, ingia pale, ingia pale. Ndio maana goli limekataliwa. Bila Simba saizi Yanga hawapo. Mashabiki wa Yanga watakao waishukuru Simba, na sisi tumefanya uzalendo. Sisi tumefanya uzalendo kwa ajili timu nne ziingie makundi zote kwa heshima ya nchi. Bila heshima ya nchi Yanga tungewatoa. Sisi ndo tunaamua Yanga waende wabaki, sisi sio wao.
Kumbe miaka yote nyinyi ndo mna remote control ya Yanga.
Sisi ndo tunaamua. Yaani ukiongea international football, Simba Sports Club is control in Tanzania. Hiyo kitaalamu sasa hapo. Hiyo elimu. Hapo nimetumia vyeti sasa.
Umetumia vyeti.
Hapo cheti. Hapo kama Sostenes yule. Alipomwaga yai juzi, ndio hapo nimetumia cheti hapo. Umeelewa? Simba ndio kwenye control mpira kimataifa. Umeelewa vizuri? Yanga baada ya kukubali kuja kujifunza kwetu, ndio maana amepita hapa. Hiko kitu havijue. Ya.
Bwana, mimi nataka tufahamu kitu kimoja. Kwa namna ambavyo mnatazama Young Africans, kwa mpira ambao wameucheza jana, natarajia kuwaona wanavuka hatua ya makundi.
Nasikitika. Ngoja nisikitike kwanza. Nasikitika. Ile Yanga wasipongeza juhudi hawawezi kwenda popote. Huwezi kuwa na steka kama Dube uende makundi upate pointi. Narudia, huruma. Sisi tunaona huruma. Simba sio kama tuna chuki na Yanga. Tunaona huruma. Yule Dube tunatamani tumseme, leo tunamuonea huruma.
Kwa nini sasa
Dube natamani nimseme, ila anamuonea huruma. Yaani huruma. Yanga makundi wameingia kweli kwa juhudi zetu. Baada ya kuingia makundi Yanga, ila naona huruma, unaseka Dube akakupa tu ushindi upate pointi 3, huruma, huruma. Yanga sisi tuwazime soa. Sisi
Sikiliza wewe, sikiliza, sikiliza.
mwazime nani?
nyamaza bwana.
Wewe toka huko na wewe.
Tuwazime soa.
Wewe sikiliza, mwazime nani soa.
Soa.
Wewe soa, ngoja, umesikia blaza, ngoja kwanza.
Chagua, chagua. Sema ni mwalimu au soa au nani Mkwala?
Ngoja, ngoja, ngoja. Nani? Wewe sikiliza, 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 ngoja kwanza.
Ngoja chagua. Wana namba 9 gani? Ah, chagua.
Ngoja. Nani?
Umefanya interview.
Yupi? Yupi unachagua? Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hey, kafanya interview.
Mandala subiri Uchebe aongee.
Wewe sikiliza. Ngoja.
Anatakiwa chini yangu mimi.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Na muoji swali moja.
Wewe uliza.
Anijibu. Chagua kati ya Soa, Selemani Mwalimu Mkwala, tukupeni nani?
Yaani nichukue mchanga na vumbi na chagua kipi?
Ah, wewe Dube, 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 Dube.
Ngoja, mchanga na vumbi. Ngoja, unanipa chagua mchanga na vumbi wewe.
Hivi huyu mzima huyu?
Wewe vipi na wewe? Wewe sikiliza, wewe sikiliza.
Huyu mzima. Yaani Soa faisha na Dube huyu mzima huyu.
Ngoja, wewe sikiliza. Huyu nafikiri amepagawa, ngoja.
Huyu ana kichaa huyu. Ndio shida mashabiki wa Yanga.
Huyu kapagawa, huyu kapagawa.
Mwache Uchebe naye aongee.
Umesikia wewe umeshapagawa.
Ah, ana kichaa.
Umesikia?
Ana kichaa.
Huyu kapagawa.
Sio mzima.
Unajua sababu ambayo ndio maana walikuja kwanza na kauli mbiu yao.
Kwanza mimi nataka kuuliza, mbona umevaa bekani?
Moja kwa moja inaonekana mimi mpinzani. Hiyo haina kificho. Mimi nilichokuja hapa kutekeleza wajibu wangu.
Naomba ni
Wataalamu wangu kazi yao wamefanya au hawajafanya. Na nishawaambia dau liko milioni 2 mezani. Kwa hiyo kazi ni kwao baba, tunawalia machungwa. Hii hatuwaache.
karibu bwana. Huyu mwana Simba mwenzangu sana.
Umenielewa? Kwa hiyo leo mimi nimekuja hapa, akaniambia kabisa mtaalamu wangu nisikae mbali.
Koli kikauka kidogo unashushia.
Nisikae mbali. Vitu vyake ameshaviswitch, ameshaviweka sawa. Saa 12 na fungu nimekuja nalo. Navoisha game pop, wataalamu natakiwa niwape mali yao.
Uchebe, kabla hujaja hapa Mandala alisema kwamba jana juzi usiku mliwapigia mkaomba mbinu, ndio maana jana mmetoboa.
Milioni 2. Kati hivi, ngoja nikuulize kitu kimoja.
Unabisha?
Nabisha. Umenielewa? Leo hii nataka nikuulize swali.
Anabisha.
Zuri tu. Swali zuri tu. Halihitaji lolongo. Kati ya mimi na yeye nani yuko makundi sasa hivi ya Champion League?
Tumuulize, yupo hapo.
Mandala, swali hilo. Kati ya Yanga na Simba nani yupo makundi?
Kwanza hajalewa. Kwanza hajalewa.
Unaona?
Mjibu kwanza.
Ah, kwanza hajalewa.
Ngoja wewe sema.
Sawa, sawa.
Sema.
Sawa.
Ngoja.
Sawa.
Wewe sema.
Huyu kaingia makundi kwa hisani ya Simba.
Ngoja, umesikia? Oya, ngoja kwanza mimi nataka niwaambie. Mandala ni mshikaji wangu. Mpaka jana alikuwa ameniambia, Uchebe
Kidogo. Kidogo. Umemwona Uchebe? Ngoja, ngoja. Umemwona Uchebe? Uchebe, namuuliza swali rahisi. Toka uzaliwe Uchebe.
Wewe uliza.
Muda wangu wa kuongea, ila nakuuliza swali moja.
Wewe uliza.
Toka uzaliwe kushabikia mpira Tanzania. Ngoja, kushabikia mpira Tanzania. Group stage ngapi umeishuhudia wewe? Toka, narudia. Namuuliza swali. Ngoja, ngoja leo, ngoja nimuulize swali rahisi.
Wewe uliza.
Namuuliza swali rahisi huyu.
Uliza.
Wewe Uchebe na ndevu zako hizo. Toka uzaliwe. Hii ni group stage ngapi unashuhudia Yanga inaingia? Wewe umeona?
Ya saba. Ya saba.
Hem toka hapa. Ya saba wapi?
Nataka nikutajie.
Wapi? Wapi?
Tulia sasa nikutajie.
Taja, hataja.
Tulia, tulia.
Mwaka gani?
Group stage ya kwanza mwaka 98.
Ulicheza na nani?
Umenielewa?
Ulicheza na nani?
Tulia. Wewe umeniuliza.
Wao wameshuhudia, nimekuuliza wewe.
Ngoja, tulia, tulia. Ndio mimi nakwambia 98 mimi na akili timamu, niko shule.
Wewe 98 umezaliwa. Wewe una miaka mingapi? Shule gani?
Umenielewa? Niko form 3.
Hebu toka hapa.
Wanabisha nini?
Hamna kitu.
Tulia nikwambie sasa. Wewe umeniuliza. Wewe tulia. Wewe umeniuliza swali. Umenielewa? Group stage ya kwanza Yanga anaingia. Umenielewa? Ya kafu ni mwaka 98. Una rekodi hiyo? Wewe huyo alikuwa hata shule bado hajaanza. Umenielewa? Tulia, tulia, tulia.
Wewe Uchebe si ushaongea.
Tulia. Tulia, tulia.
Wewe si ushaongea mdangu.
Homa ya jiji wewe ulikuwa unaijua?
Wewe.
Homa ya jiji mchezaji mmoja alikuwa homa ya jiji unaijua? Kaulize mpaka kesho anakuambia homa ya jiji alikuwa ni nani?
Wewe mdangu kuongea.
Umenielewa? Wewe tulia.
Uchebe mdangu kuongea, nimekuuliza tu swali.
Tulia. Ndio nakupa matilio.
Mdangu kuongea.
Wamekuja juzi kwenye mpira.
Sawa. Ujue Simba, umesikia? Simba mpaka sasa hivi inashika rekodi klabu tatu ambazo zimeingia mara 7 mfululizo group stage. Klabu ngapi? Tatu. Afrika nzima. National, Mamelodi na Simba. Timu ngapi? Tatu. Narudia. Simba kashika rekodi kuingia mara 7 group stage Afrika, timu ngapi? Tatu. Tukiangalia katika geji vilabu bora vya Afrika, Simba nadhani unajua ngapi? Si ndio? Tena timu iliyochagua kushindania tuzo Simba. Hao wametuomba sisi usiku. Ngoja wewe. Wametuomba usiku tuwasaidie kupita. Hawa mbinu hazijui.
Oyo, ngoja tumueleweshe.
Umeelewa?
Sikiliza.
Mbinu hazijui. Umeelewa vizuri? Mbinu hazijui. Tukawapa sisi contact, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza.
Wewe Uchebe, narudia tena.
Hivi. Wewe ngoja kwanza, sikiliza.
Nyinyi mmekuja kujifunza kwetu.
Wewe sikiliza, sikiliza, ngoja nikwambie. Mandala, Mandala, Mandala.
Umekuja kujifunza kwetu. Simba asina goli ngapi?
Mandala, ngoja kwanza.
Ana aggregate goli ngapi?
Mandala sikiliza. Mandala, ngoja sikiliza.
Mmeomba ubwabwa, wewe umeomba ubwabwa.
Ndio tunaomba.
Wewe umeomba ubwabwa.
Kwa tajiri, ngoja sikiliza, sikiliza.
GSM kafukuza leo. GSM kafukuza.
Ngoja tukuelekeze.
Kaambiaje?
Ngoja.
Kapikeni kwenu.
Wewe umesikia? Ngoja kwanza.
GSM kaambia.
Ngoja kwanza.
Kafukuza.
Umesikia?
Kapikeni ugali kwenu.
Ngoja.